Tulilopewa ni agizo la Yesu mwenyewe. Hilo agizo aliwaachia wanafunzi, wanafunzi ni mimi na wewe. Akawaachia agizo, akasema kila mfanyapo hiyo ibada mnanikumbuka mimi. Tunakumbuka agano lake. Usipende usingizi sana, wewe malizia tu mkesha wako, asubuhi utalala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hebu tuangalie Mathayo 26 mstari wa 26. Nitafundisha kwa ufupi sana. Wakati watendakazi, watumishi wazee wa kanisa, mtakuwa mnasogeza meza ya Bwana. Meza ya Bwana inaondoa udhaifu wa kiroho. Udhaifu, tunajua ni udhaifu gani? Udhaifu wa kiroho na udhaifu wa kimwili. Meza ya Bwana inaondoa udhaifu wa kiroho na udhaifu wa kimwili. Tunashiriki kwa njia ya imani, tunashiriki kwa njia ya imani na tunashiriki kwa njia ya mwilini kabisa. Lakini hii ni agizo ambayo Yesu ametuagiza kama wachungaji, watumishi wa Mungu, watu watumie damu ya Yesu, watu washiriki meza ya Bwana. Tena hapa nataka nikufundishe, usimalize miezi miwili mitatu hujashiriki meza ya Bwana. Hata nyumbani kwako umeona mambo hayaendi, chukua meza ya Bwana iombee. Ukimaliza fanya ibada pale nyumbani. Acha watoto washiriki, wazazi washiriki. Umeona biashara yako haiendi, ishirikishe meza ya Bwana. Utaniambia kwa nini yenyewe nakunywa? Ishirikishe. Chukua damu ya Yesu, itakase, iombee. Chukua mkate, ufanye mwili wa Yesu Kristo, iombee biashara. Sema na hapa uhai tena. Kuna biashara haina uhai tena, kuna elimu haina uhai tena, kuna kazi haina uhai tena, kuna wokovu hauna uhai tena, lakini wewe ni wa kwanza kupata uhai katika jina la Yesu. Wangapi wanasema tuko tayari kujifunza? Basi tukae. Sitaki hivi viti vya mbele vikose watu. Yaani ukiona wanasogea wewe sogea. Wale waliokaa nyuma kule sogea hapa mbele. Changamka basi. Nione hivyo viti vimezibwa kabisa. Labda kama mtu ameenda uwani. Mathayo 26:26, tuangalie Yesu anatupa agizo. Iko mistari mingi sana. Tutaangalia mstari wa Mathayo 26:26 na Yohana 56:54 mpaka 57. 54 mpaka 57. Amina. Tunakwenda kushiriki meza ya Bwana. Ninaomba watendakazi mwe mnabeba hii meza mnasogeza hapa. Ni kitendo cha imani. Unajua umeingia mwaka mwingine. Huu mwaka mwingine unahitaji uhai. Tunajua kazi ya damu ni nini? Halo? Kazi ya damu ni nini? Ni uhai. Kazi ya damu ni uhai. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana, cha kwanza tunapata uhai, cha pili tunapata neema mpya ya kuendelea na safari ya wokovu. Kuna watu wokovu wao ameshakata tamaa. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, kuna magonjwa yanaondoka. Unaposhiriki meza ya Bwana, kuna umaskini unaondoka. Maana yake umekuwa kiumbe kipya. Halo? Lazima uwe na msingi. Huu ni msingi. Huu ni nini? Ni msingi. Kitu chochote ukiona kinahitaji kufa, weka mwili wa Yesu Kristo, damu ya Yesu. Kazi ya damu ni kuleta uhai. Ndio maana mtu akiishiwa damu hospitali, wanasema tafuta damu popote ilipo, sio weka maji. Wanasema tafuta damu, muongezee damu. Ukishamuongezea damu, uhai unarudi. Sasa kuna damu ya Yesu ambayo inakwenda kubadilisha historia ya maisha yako, inakwenda kuweka msingi mwaka Kuna mmoja ananielewa?
Amina.
Tufungue hiyo Mathayo, kitabu cha Mathayo. Kama umeshapata naomba usome
Mathayo 26:26.
mstari wa 26.
Neno la Bwana linasema, nao walipokuwa wakila,
Neno la Bwana linasema, anasema
nao walipokuwa wakila,
nao walipokuwa wakila,
Yesu alitoa mkate akaubariki.
Yesu alitoa mkate. Mahali hapa tuna mkate,
Amina.
sio ule mkate uliozoea nyumbani. Huu ni mwili wa Yesu Kristo. Lazima imani yako, mawazo yako, fikra zako uhakikishe ya kwamba huu ni mwili wa Yesu Kristo. Kama ni mwili wa Yesu Kristo, kazi ya huu mwili ni kwenda kubadilisha historia yote ya maisha yako.
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kama ni mwili wa Yesu Kristo, ni kwenda kuleta uzima kwenye maisha yako. Kama ni mwili wa Yesu Kristo, unaposhiriki huu mwili, lazima ndani yako uwe na kicho.
Amina.
Kicho maana yake nini? Hofu ya Mungu. Unapokuja unatetemeka, unaisogelea meza takatifu.
Amina.
Yesu anawaambia wanafunzi wake wakati wamekaa pamoja, Yesu anahitaji kumaliza kazi. Yesu anahitaji kwenda kuchukua kile ambacho Mungu amekusudia. Cha kwanza aliandaa mwili, cha pili akaandaa damu ya Yesu. Halo?
Amina.
Leo hii tunaweka msingi.
Amina.
Chochote unachokiona kinahitaji uhai. Afya yako ya kiroho inahitaji uhai wa Kristo.
Amina.
Inahitaji uhai, inahitaji uzima, inahitaji kufufuliwa upya. Imani yako isikengeuke. Unaposhiriki mwili wa Yesu unaashiria imani yako. Kuna watu imani zao zimekufa, hawana imani tena za Kristo, hawataki kuambiwa tena habari za Yesu, imani zao zimekufa. Kwa hiyo unaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, kitu cha kwanza kinajenga imani ya kiroho, inajenga ya kwamba Mungu yupo. Halo, inajenga imani. Ukikosa mwili wa Yesu Kristo, umemkosa Yesu mwenyewe. Ndio maana aliwaambia wanafunzi, tutaangalia huku baadaye, asiyekula mwili wangu na damu yangu hana ushirika na mimi. Maana yake hana umoja na mimi. Umoja wako unakamilishwa na damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo. Ni ushirika mtakatifu. Na unaposhiriki mwili unajichunguza nafsi yako, unajichunguza matendo yako. Halo, hii ni meza takatifu, lazima ujioje. Lazima ufanye nini? Ujioje. Je, niko sahihi kuikaribia meza? Biblia inasema ya kwamba unaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, hakikisha unajichunguza kwanza. Hakikisha uwe msafi kiroho na kimwili, kwa sababu hii unaweza ukameza hukumu au ukameza uhai. Halo, hakikisha uko salama. Mungu akaniambia hivi vitu vyote vitatendeka. Mwili wa Yesu Kristo ni lazima watu washiriki meza ya Bwana, maana yake wanaanza msingi, wanaanza maisha mapya. Kazi haupati chochote, haupati. Halo, kwa hiyo elimu, hakikisha Yesu anahusika. Ndoa, hakikisha Yesu anahusika. Sijui ni biashara unaenda kuanza, hakikisha Yesu anahusika. Na msingi ninaokuwekea, hakikisha siku ya asubuhi, ni leo tarehe 1, hakikisha malengo yako yote uliyoiandaa. Wangapi wameshaandika? Bado mnayo? Naomba myasogeze hapa kwenye madhabahu. Naomba msogeze pale, sogeza wakati nafundisha hizo. Sogeza. Tutakwenda kuinua mbele za Bwana kabla hatujaondoka, tutainua, lakini itabaki hapa mwezi mzima. Tutakuwa na maombi ya kuweka msingi miezi miwili kwa ajili ya kupalilia kile ambacho Mungu anataka akiachilie kwetu. Kile.
Chochote Mungu atakachokuwa ameachilia kwetu kinahitaji maombi. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya miezi miwili kwa ajili ya kuchuchumilia. Anasema watoto wako malangoni kuzaliwa, lakini nguvu ya kuzaa haipo. Kwa hiyo tutakuwa kwenye maombi ya muda mrefu. Leo tarehe 1 napatana na wewe. Naomba wokovu wangu uwe ni wokovu wa ushuhuda. Unaweka patano. Mwingine unaweka patano, unamwambia Mungu, ninaposhiriki meza ya Bwana ninaomba nisikose kanisani miezi yote 12.
Amina.
Sijui nani alifungua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka patano na Mungu. Unaweka patano. Mwambie jirani yako unaweka patano. Rudia tena. Unaweka nini? Patano na Mungu. Usishiriki tu hivi hivi. Unakuja kuweka patano wewe na Mungu wako. Unaweka patano. Mungu, ninaposhiriki meza hii, na mtu ameshuhudia hapa na kwamba nimechumbia. Mwambie Mungu, ninaposhiriki meza ya Bwana, uchumba wangu hautakufa, uchumba wangu utastawi na utaonekana na utakuwa shuhuda kwenye hii madhabahu. Unaweka patano. Halo, tunaweka patano. Yale mapatano ya shetani tumeyachoma, sasa tunaweka mapatano na nani? Na Mungu. Lakini tunaweka patano kufuatana na nini?
Mkate
Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega,
akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake,
akawapa wanafunzi wake, akasema,
akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika
Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, wa Yesu, unafanya agano na Mungu, unapatana wewe na Mungu wako.
imwagikwayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Unaposhiriki meza ya Bwana inakuondolea dhambi. Sema amina. Kuna dhambi za mawazo, kuna dhambi za matendo, kuna dhambi za kutoamini. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, cha kwanza unaweka patano. Patano ni nini? Makubaliano, si ndio? Makubaliano. Agano ni nini? Ni makubaliano. Cha pili unaweka, unafanyiwa nini? Unaondolewa dhambi. Amen. Dhambi zinaondoka. Ukitaka kutenda dhambi, hii damu ya Yesu inasimama kama ngao. Uliwa tu pale. Hey, mpendwa, hili ni bomu zaidi ya nyuklia.
Amina.
Huyu anayekusumbua kwenye mtaa, iombee siku 7 uone.
Amina.
Ni zaidi ya bomu.
Amen.
Umenielewa? Hii ni zaidi ya nini? Ya bomu. Kwa nini inakuwa na nguvu? Lile neno la Mungu lililoingia ndani yake ndio linakwenda kuleta uhai, linakwenda kuleta uzima, linakwenda kuleta mabadiliko. Bwana Yesu asaidie. Kuna mabadiliko unaposhiriki meza ya Bwana. Kuna watu hapa watarudi na ushuhuda. Mchungaji, niliposhiriki tarehe 1 mwili wa Yesu, nilikuwa sina mtaji. Ghafla nilishangaa nimepata mtaji wa 500,000. Ghafla nilishangaa nimepata mtaji wa milioni. Kazi ya kushiriki meza ya Bwana ni kubadilishiwa maisha yako. Kama yalikuwa ni maisha ya uchovu, yanakuwa ni maisha ya changamko. Umenielewa? Kama yalikuwa ni maisha ya kukata tamaa, ghafla unarudishwa furaha. Haleluya. Kama ulikuwa ni mtu wa madeni kila kona, unaposhiriki mwili wa Yesu unaenda kubadilisha sistimu yako ya madeni mwaka 2024, na mtu aseme amina. Naomba waimbaji hapa, mafundisho ni marefu lakini naishia hapa. Asiyekunywa damu yake na mwili wake ana uzima. Tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, kitu cha kwanza inatuongezea imani, inatujenga imani. Kitu cha pili inatuondolea mauti, magonjwa yanaondoka. Kitu cha tatu inatuondolea dhambi, dhambi na mashaka na wasiwasi.
Amina.
Kwa hiyo hapa tunaweka msingi.
Kwambia asubuhi hatutakuwa ibadani tena. Asubuhi itakuwa ni muda wako wa kupumzika na kupanga mipango mizuri. Mingine najua umeiandika hapa, tutaiombea, lakini utaendelea pia kutathmini, utaendelea kupanga zaidi na zaidi, mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana unaweka mipango vizuri, mipango. Kuna watu huku watumishi, mtaanza kuinuka kwenda kusogea. Ulikuwa una hata moyo wa kutumika, utashangaa mlipuko wa ajabu umeonekana kwenye maisha yako. Jesus. Tunatumia Mathayo 26 mstari wa 26 na Yohana 6 mstari wa 51 mpaka 57. Karibu watumishi, karibu mtumishi Meni, karibu mzee wa kanisa. Acha tuombee hivi vitu, nguvu ya Mungu ingie. Mtu asishiriki kama anashiriki kawaida, atashiriki ni nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Baba yetu na Mungu wetu, umetuita sisi ni makuhani, sisi ni watumishi wako. Baba, tazama hivi vitu kwa kawaida vimenunuliwa dukani na tusipoviombea vitabaki vya kawaida, lakini ndani yake ili vitende kazi, ile neno lako likiingia ndani yake ndio linaenda kuleta nguvu, linaenda kuleta mabadiliko, linaenda kuleta uamsho. Baba, katika jina la Yesu, tazama neno lako linasema katika Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya Yesu na kwa neno la ushuhuda. Baba, tazama umwili wa Yesu, tazama hii damu ya Yesu. Umesema katika Yohana, Baba, mtu akinywa damu yangu atakuwa na uhai, tena uhai wa milele. Baba, tazama, ninabadilisha hiki kinywaji. E Mungu, nakibadilisha kuwa damu ya Yesu, damu ya ulinzi, kila watakaotumia Baba kikabadilisha historia ya maisha yao, watu wakakombolewe, watu wakainuliwe, watu wakastawi, watu wakaongezeke. Tazama ni Januari tarehe 1 mwezi wa kwanza, Baba kalete mabadiliko. E Mungu, wakumbuke, wakumbuke, wakumbuke katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Baba, tazama haya maji, umesema katika Ufunuo 11:6b, nimewapa mamlaka ya kubadilisha maji kuwa damu ya Yesu, kuyapiga mapigo kila nchi. Baba, kwa jina la Yesu, kuna mapigo ambayo yako kwenye ardhi, kuna mapigo ambayo yako kwenye familia. Baba, nabadilisha haya, sio maji bali ni damu ya Yesu itakapokwenda kugusana kwenye mwili wa mtu, itakapokwenda kugusana kwenye nafsi ya mtu, Baba akapate uzima, Baba akapate amani, magonjwa yakaondoke katika jina la Yesu. Na umesema Bwana katika Mathayo 26 mstari wa 26, akachukua mkate akaubariki akautakasa. Baba, natakasa mkate huu na ubadilisha kuwa mwili wa Yesu Kristo, kwa maana amesema katika Yohana 6:54 mpaka 57 ya kwamba mtu atakayekula mwili wangu na damu yangu, huyu ana uzima wa milele. Magonjwa yataondoka, laana itaondoka, mikosi itaondoka, maisha magumu yataondoka. E Mungu, tunabadilisha, tunatamka neema na rehema na uweza na mamlaka katika jina la Yesu. Asante Roho neema, asante Roho uweza, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Naomba watumishi muongezeke. Mama Riziki, kimbia haraka, kimbia haraka. Tunaomba wimbo wakati tunaandaa kuweka kwenye vikombe. Naomba watumishi changamka. Naomba mwingine. Tunaomba wimbo, naomba wimbo hapa. Msichoke, msichoke, msichoke. Hapa ndiyo mahali sahihi. Hapa ndiyo mahali sahihi kuweka msingi wa maisha yako. Hapa ndiyo mahali sahihi kuweka msingi. Anza kuomba taratibu, anza kuomba, mwambie Mungu.
6 ya kwamba Baba, walipokuwa sehemu pamoja, ulichukua mkate, ukachukua na damu ya Yesu, ukavibariki, ukavitakasa, ukawapa watoto wako, ukasema kila mnywapo mkumbuke agano langu. Na sisi Baba, tazama, tunapokwenda kushiriki mwili, tunapokwenda kushiriki damu ya Yesu, Baba, tunajua tunaweka agano na wewe. E Mungu, tunaomba utusaidie. Tunaweka agano la kukutumikia, tunaweka agano la maisha yetu kuyakabidhi mikononi mwako. Hatutakuacha katika jina la Yesu. Baba, tazama, hii ni damu ya Yesu na huu ni mwili wa Yesu Kristo. Watoto wako watakaposhiriki wote wakakuone wewe ukitenda ishara na miujiza. Baba, asante kwa ajili ya utukufu wako na neema yako. Ni katika jina la Yesu na wote tuseme amen. Haleluya. Njoo kwa imani. Mwambie Mungu, nataka kufanyia nini? Unajua, unapokuja kwa imani na umemwambia Mungu kitu na umelenga kitu, hautashiriki kawaida, hautaona mwili wa kawaida, utajua ni maisha yako yamebadilishwa, kwa sababu tunaposhiriki mwili wa Yesu tunabadilishwa maisha yetu, yanakuwa ni maisha mapya, yanakuwa ni maisha ya uhai, yanakuwa ni maisha ya uzima, yanakuwa ni maisha ya kuondolewa dhambi, yanakuwa ni maisha ambayo ni ya kujikagua mara kwa mara. Kwa hiyo tunaposhiriki mwili, maana yake tunaongezwa ustawi pia wa wokovu. Karibu, yote vimeandaliwa. Karibu Jesus. Unakuja unaomba, usije mikono mitupu, njoo unaomba, njoo unaomba. Mtumishi ngekaa hapo ukawa unawasaidia. Nenda usitumie mpaka atawaambia baadaye. Jesus. Sioni ikae.
Mkono wa kushoto umekamata nini? Mkate. Na mkono wa kulia umekamata kinywaji. Nadhani nimekufundisha ya kwamba unaposhiriki mwili wa Yesu ukashiriki na damu ya Yesu, cha kwanza unaondolewa dhambi, cha pili unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Amina. Cha tatu unakuwa na uzima. Cha nne Mungu anakuongezea imani, unakuwa na imani kubwa. Amina. Cha tano magonjwa yanaondoka, mikosi na laana na vitu vingi vinaondoka ndani yako. Kama kuna mapepo utashangaa yanakimbia utakapomaliza kunywa hiyo damu ya Yesu, ili mradi imani yako ipande iwe viwango vya juu. Kuna mtu mmoja alipokunywa alikuwa na uvimbe na ameambiwa kufanyiwa operation. Ghafla alipokunywa damu ya Yesu ule uvimbe uliyeyuka, hakuona tena uvimbe. Aliporudi hospitali wakamwambia hakuna kitu, mbona uko sawa? Lakini kwa sababu alishiriki mwili wa Yesu kwa imani. Nyanyua mkate wako, nyanyua na damu yako. Baba, katika jina la Yesu, umesema katika Mathayo 26 mstari wa 26 ya kwamba ulifanya agano na wanafunzi wako, ukawaambia, twaeni huu mkate ukafanyike kuwa mwili wangu. Wakachukua mkate wakaumega, wakaweka mdomoni, weka mdomoni mkate. Ukasema, chukua na hichi kikombe ni damu yangu iondolewao dhambi ya ulimwengu. Ukawapa wakanywa. Chukua damu ya Yesu unywe. Jesus. Jesus. Yes. Ndaramashite. Kuna nguvu inaendelea kufanyika. Sikilizia tu. Kuna nguvu inaendelea kutendeka. Kuna muujiza utauona sasa hivi. Kuna nguvu ya Mungu itaendelea kutendeka. Halabasoto. Ulipomaliza anza kushukuru. Ribosaya. Koroboshete. Ramasokoto. Yakatatata. Yakata. Rapasokoto. Rikokoshete. Ile nguvu ya udhihirisho. Karabosaya. Madoroboshete. Kamata tumbo, anza kumwambia Mungu karamasaya, kama kuna magonjwa, magonjwa yaondoke. Yes. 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 Ndio. Watendakazi mwasaidie watu. Ndio. Ndio. Karabasa. Deleboshe. Karabasa. Mapepo yaliyokuwa yamekaa. Karabasaya. Hai, leo mnaaga. Leo mnaaga. Leo mnaaga. Leo mnaaga ndio. Leo mnaaga. Umaskini unaaga. Ndio. Karabosa. Nguvu ya Mungu inatembea.
Hapo. Yes. Uliota ndoto unakula vyakula. Yes. Ilo agano walilofanya na wewe linavunjika. Agano la mizimu, agano la viapo, agano la boma. Ndio. Saidia watu, saidia watu, saidia watu. Yes. Yes. Mpiga kinanda huko kuna kawimbo kale ka kubembeleza. Yes. Yes. Ilo agano lililofanyika. Ilo agano lililofanyika. Usiondoke, usiondoke. Kama umekuja mahali.
Wanafanya uharibifu. Sura ya huyu binti wanaitumia kwenda kufanya uharibifu. Sura ya huyu binti. Kamata kwenye miguu, kidole gumba. Watumishi wa wanawake wako wapi? Yes. Huo ndio mlango wanapoingia.
Tunakufunza, tunarudisha hiyo sura inayotumika.
Tena watu wakimwona wanamuita majina yote. Kumbuka huyo mtu ametoka Moshi, sio wa hapa. Ndio maana mtu ambaye anaweza akatoka mbali akafunguliwa. Yes.
Vidole gumba mnakopitia, huo mlango mnakopitia, ndio
Mwingine amkamate kwenye kitovu, kwenye kitovu.
Wamemzalisha watoto wengi ambao hawaonekani, watoto wa ujinini, ndio. Rudisha, rudisha mtoto uliowazaa, mtoto uliowazaa, ndio, mtoto uliozaa, mtoto uliozaa ujinini, mtoto uliozaa kuzimu, mtoto uliozaa, ndio. Kamata, rudisha, rudisha kizazi, rudisha kizazi, mwombeni arudishe kizazi.
Kichwa upande gani? Kulia au kushoto? Ya kushoto ni uchumi. Na wewe kichwa uchumi. Na wewe kushoto uchumi. Na wewe kushoto. Si unaona wote hao wanauma kichwa upande wa kushoto. Maana yake nini? Unapoona unauma kichwa upande wa kushoto au mkono au mguu, maana yake wanakamata uchumi. Heshima na utajiri kwa kwenye mkono wa kushoto. Kwa hiyo ni uchumi wewe unapigwa, na ukifuatilia, angalia uchumi wako unaendaje. Shika. In the name of Jesus. Naomba msogee, sogee. Jesus. Angalia Baba, hujasema uongo. Baba, umesema ukweli ya kwamba kuna watu wanaumwa kichwa, mkono wa kushoto. Baba, tazama leo wamekamatiwa uchumi wao, wamewekewa roho ya mapoza, lakini leo tarehe 1, Baba, uchumi wao unaenda kutolewa kwenye gereza. Yes. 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 Kaeni nyuma ya watu watenda kazi. Kaeni nyuma ya watu. Musa kaa nyuma ya watu. Kama unahudumia watu, kaa nyuma ya watu. Ndio kawaida ya kuhudumia mtu, unakaa nyuma yake. Chochote kinaweza kutendeka. In the name of Jesus. Wewe unayemiliki uchumi wake, wewe unayemiliki maisha yake, wewe unayemiliki nyota yake, nyota ya mafanikio. Kash. Ndio, ndio, ndio. Hapa kuna kitu Mungu ananionyesha. Kuna mizigo ikifika mahali inapenda kumiliki mtu. Ndio Bwana, ndio Baba. Mweni tu karibu naye, bado bado, kamata hiyo wingu, bado kichwa na yeye, si unaona anashika kichwa, anapambana na ufahamu wake. Ita nafsi yake ndiye mnaomwombea. Ita nafsi, anaitwa nani? Nani ndugu yake? Amekuja na nani huyu? Anaitwa nani? Kimbia.
Yesu akutoe kwa damu ya Yesu,
Naitwa Rabi.
kwa jina la Yesu.
Bado bado, amekamata mishipa, amekamata mishipa, kamata mishipa.
Mauti ya kujirudia mara kwa mara, mauti ya kujirudia mara kwa mara, mauti ya kujirudia mara kwa mara, magonjwa ya kwenda yanarudi. Wanaandaa kaburi juu yako. Yes, nakuondolea hiyo kaburi, naondoa hiyo kaburi, naondoa hiyo kaburi, naondoa kaburi la mauti, naondoa hiyo kaburi, nasogeza jeneza hapa, nasogeza hiyo jeneza, nasogeza hiyo jeneza, nasogeza hiyo jeneza. Yes, yes, na wewe ngome, na wewe madhabahu iliyosimama inaita jina, jina la asili, wanaokuita jina kwenye miungu yao.
Nina mamlaka na hii nafsi kuanzia sasa iko huru katika jina la Yesu Kristo. Nimeweka huru kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Shika shika tena, wewe hauendi kwenye kichwa sehemu moja.
Amen. Damu ya Yesu. Njoo, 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 njoo. Njoo.
Msaidieni ajawa sawa huyo.
Njoo, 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 njoo. Niangalie machoni.
Huyo yuko kwenye shimo.
Niangalie machoni.
Angalia hiyo kamera, angalia hiyo kamera.
Niangalie machoni. Njoo.
Wasaidie watu huyo.
Wewe.
Toka! Toka maji! Toka maji! Toka mauti! Toka mauti! Toka mauti! Ndio! Toka mauti! Toka kuua! Toka! Huyu sio wa kwenu. Toka mauti! Mauti! Maji! Maji ya maisha yake. Chini. Wamekula mpaka uzao wake. Wamekula mpaka uzao wake. Toka mauti! Hiyo ni simba. Ombea simba atoke ndani yake. Huyo ni simba ndani yake. Kamata huyo simba. Kamata simba na mwana simba. Kamata simba na mwana simba. Kamata simba ya ukoo. Huyu ni simba la ukoo. Simba la ukoo. Kamata simba la ukoo. Hiyo ni simba la ukoo. Rudisha maisha yake. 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 Unataka uchukue uchumi kwenye magonjwa. Katia mawasiliano. Kata mawasiliano. Rudisha kichwa. Rudisha kichwa. Rudisha kichwa. Rudisha uchumi wake. Ndio. Rudisha uchumi. Rudisha hiyo ameshapona. Rudisha maisha yake. Hey! Roho ya kansa. Kansa ya kichwa. Kansa ya kichwa. Kata mawasiliano. Hiyo kansa ya kichwa naua. In the name of Jesus. Namkomboa. Namtoa kwenye lango la mauti. Toa kwenye lango la jeneza. Toa kwenye lango la giza. Tenganisha na mauti. Mauti inayokula uzao. Nakomboa uzao wake. Nakomboa uzao wake. Komboa uzao wake. Komboa maisha yake. Kuanzia sasa, ile kansa ya koo, ile kansa ya kichwa, ile kansa ya masikio, ile kansa ya macho, system yote iliyobeba kichwa, kuanzia sasa, hiyo kansa ya ubongo, Yesu amekuponya katika jina la Yesu. Amen. Mtumikie Mungu mama. Tarehe 1 mwezi wa kwanza, rudi kwenye nafasi, mtumikie Mungu, hii hali hautaiona tena. Amen. In the name of Jesus. Mtumishi, ya lakini pambana na kitu kinaitwa fungu la kumi. Nasikia fungu la kumi. Nilikuwa namwombea huyu, nasikia una vita kwenye fungu la kumi. Toa fungu la kumi sahihi. Umeelewa? Usitoe nusu, toa sahihi. Utamuona Bwana. Wanapambana na uchumi wako, tena wanatamani wakutoe hata kwenye nafasi. Wanapigana na hiyo nafasi ulio nayo. Kuna wengine wamechukua mpaka sadaka. Nasikia wamekutolea sadaka kwenye miungu. Wanasema ipo siku atachukia kazi, ataacha kuja. Yoyote aliyefanya vita, yoyote aliyefanya mpango, akatoa na sadaka, akatamka na jina ili kufuta nafasi ya Emmanuel. Baba, kuanzia sasa nakomboa hiki kichwa kinachomuuma mara kwa mara, namtoa kwenye masare na malango ya giza, namtenganisha na miungu na mizimu, namtenganisha na roho ya watu wabaya, namtenganisha na giza. Karabashete, mikono mlioiba, hatua mlizoiba, maisha yake mliochukua, ufahamu wake na akili yake, kuanzia sasa ninairejesha katika jina la Yesu.
Imekuwa mzima. Amen. Jesus. Yeah. Jesus. Yes. Acha Mungu akakufungue. Acha Mungu akakufungue. Acha Mungu akakufungue. Kila vita uliokuwa unapitia. Yes. Vita ya magonjwa. Haujui hata hayo magonjwa yanatoka wapi. Haujui hayo mateso yanatoka wapi. Haujui ni nani amesimama juu yako. Haujui, unajiuliza kwa nini inakuja hivi? Kwa nini inauma mara kwa mara? Hiyo ni vita ya siri iliyotengenezwa. Mwachie. Toka. Toka. Toka wewe pepo unayemfuatilia. Basi ya nafsi. Komboa kichwa chake. Majini wanayokutumia, ninavunja lango la majini. Tumbo. Baba, jinsi walivyoshika hayo matumbo, najua nguvu ya Mungu iko mahali hapa, nguvu ya uponyaji iko mahali hapa. Leo ni tarehe 1. Tumbo, tumbo, leo ni tarehe 1. Baba, hawajala vyakula kusema labda ni mchafuko wa tumbo, ni nguvu iko kwenye tumbo inawasumbua. Yes. Jesus. Jesus. Hiyo nguvu iondoke. Hiyo nguvu iondoke ndani yako. Toka kwenye tumbo. Toka kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nakomboa ile tumbo. Akawe mzima katika jina la Yesu. Amen. Toka kwenye matumbo. Toka kwenye matumbo, panda juu. Panda juu, panda juu, panda juu. Wengine nguvu inaanzia kwenye vidole, inaenda inapanda mpaka juu. Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Ndio, panda juu, toka kwenye mwili, panda juu, panda juu. Ndio, safiri